Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola Yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutafahamu maswali matatu ambayo ni fumbo kubwa Roho Mtakatifu amelifunua kwetu, mimi na kwako, ili tupate kuelewa fumbo takatifu la Mungu ambalo limefichwa miaka mingi, ili tupate kuelewa kiundani. Maswali haya yako matatu na yanajibu moja. Tutaanza na swali la kwanza. Je, Mungu kabla hajaumba mbingu na nchi alikuwa anakaa wapi? Unaona? Swali la pili, je, wakati Mungu anaumba mbingu mpya na nchi mpya tutakayoirisi baada ya unyakuo, atakuwa amekaa wapi? Unaona, swali la pili hilo, pia atakuwa amekaa wapi wakati anafinyanga mbingu mpya? Ufunuo 21 inaeleza habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Lakini swali la tatu, wakati tumenyakuliwa kwenda mbinguni na tunafanya sherehe miaka 7, huku Mungu akiumba mbingu mpya na nchi mpya katika miaka hiyo 7, tutakuwa wapi pia? Unaona, maswali haya pengine hata sasa na wewe unadadisi, unaangalia kama unajua majibu yake. Hongera sana na Mungu akusaidie na kupe mafunuo zaidi na zaidi. Lakini zaidi ya yote, leo Roho Mtakatifu wa Yesu ana majibu ya maswali haya. Kwanza tutafahamu nini maana ya Mungu. Nini maana ya Mungu? Mungu ni roho. Mungu ni roho. Tunaposema Mungu ni roho, ni roho. Lakini sasa tujue roho hii iko na design gani? Tujue sifa za roho hii inakaaje. Roho inakaa sehemu yoyote palipo na hewa. Roho inakaa sehemu yoyote palipo na hewa. Unaona, hata kama hakuna kitu chochote, roho inakaa na kutulia, yani kusiwe na jiwe, kusiwe na kila mti nini chochote, yani hewa tu yatosha. Roho wa Mungu anakaa na kutulia. Hiyo ndiyo sifa ya Mungu. Hivyo Mungu kabla ya kuumba mbingu na dunia alikuwa anakaa ulimwenguni. Nikisema ulimwenguni, naomba uende ndani zaidi. Ujue kuna vitu hivi. Ulimwengu hauna mipaka, hauna mwisho. Kama jinsi ilivyo dunia ina mipaka na mbingu ina mipaka. Kama tunavyosoma maandiko, tunasema Mungu anakaa mbingu ya tatu, ya tatu. Maana yake kuna mbingu pia ya 4, ya 5, ya 6 na kuendelea, na hakuna mwisho. Na unaweza ukachukua roketi ukasafiri miaka nenda rudi matilioni na usifike mwisho. Huo ndio nao umaanisha ulimwengu ambao Mungu mwenyewe alikuwa anakaa ulimwenguni pasipo nchi, pasipo hata mbingu. Alikuwa anakaa tu ametulia. Huyo ndiye Mungu ninayemzungumzia. Unaona? Kwa hiyo Yesu mwenyewe alinena hili wazi sana kupitia neno lake, na ndipo tunataka tukashuhudie neno lake, kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu na alikuja kuthibitisha kabisa jinsi Mungu alivyo, na akaeleza, japo wengi mpaka ameondoka hata wanafunzi wake hili fumbo hawakulielewa kwamba Yesu kumbe alikuwa ni Mungu. Tutasoma Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 17. Naomba twende pamoja.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Nitarudia hapa, hapa ndipo penye jibu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Yesu Kristo alisema hili neno, lakini wakati anasema akanena kabisa kwamba ndiye Mungu. Twende tusikilize wote pamoja. Mstari wa 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ndipo pale atakapotunyakua na kwenda kusherekea miaka 7 huku mbingu na nchi mpya inafinywangwa tena. Nami niendako mwaijua njia. Yeye ndiyo njia. Yesu Kristo alikuwa ni njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Tomaso huyo, Tomaso swali hilo, na pengine nao ananisikiliza Tomaso mwingine wa leo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu mwenyewe anaeleza yeye ndiye njia. Anaendelea kusema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Unaona, maana yake wamemuona Mungu, maana Yesu alikuwa ni Mungu, anathibitisha yeye mwenyewe. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Unaona, Filipo mwanafunzi wa Yesu. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo bado? Unaona, ndicho nilichokisema. Hata wale wanafunzi wenyewe hawakumwelewa kwamba walikuwa na Mungu kabisa live. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Umeona, hili neno ni la Yesu. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Anakuuliza hata sasa wewe unayenisikiliza, kama ulielewi hili fumbo kwamba Yesu ni Mungu, sawa? Usadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Unaona, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Yesu alikuwa ni Mungu na alikuwa anathibitisha uumbaji wa Mungu jinsi alivyo. Lakini hoja ya leo ni kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Wakati tunafanya sherehe huko anafinyanga mbingu mpya kwa neno lake, tutakuwa tuko kwenye ulimwengu. Ulimwengu gani? Ulimwengu ambao hauna mwisho, huku mbingu inatengenezwa mpya na nchi mpya, kwa sababu nchi ina mipaka na mbingu ina mipaka. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.